Yo, mambo vipi? Ni mimi Twitch Jeff Jerry kutoka Kumekucha Channel na hii ni Sport TZ. Katika Sport TZ leo ninayo issue ya mzee mzima Amunike kutokea timu ya Taifa Stars ambaye alikuwa ni kocha na baada ya tume nzima ya TFF kumuondoa madarakani kuachana na kuikochi hiyo timu. Nakuja kwako wewe kitaani, lakini naomba nianzie na mitaa ambayo ipo karibu yangu. Kuna clouds za nyuma watu kibao, nataka nikaongee nao jinsi gani wanaona TFF wamefanya kitu sawa kumuondoa kocha Amunike baada ya michuano ya AFCON, au wamefanya haraka haraka tu? Na kuna wengine wanasema bora Maximo arudishwe. Tunaweza tukaongea nao. Na ile issue yetu kwamba nilikwambia nitaingia mtaani na kuongelea issue ya kocha Amunike wa Taifa Stars baada ya kuondolewa na tume nzima ya TFF. Je, wewe kama raia shabiki wa Taifa Stars unaonaje hii ipo sawa kwako? Na kama nilivyokuambia nitaingia mtaani na sasa hivi nimefika kwenye kijio cha wana hapa maeneo ya Bahari Beach Silver, eh? Yeah, njia panda Silver. Naona niongee na mwana mmoja hapa ili apate kunipa maoni yake, au sio? Inakuwaje mzee?
Poa ndugu yangu.
Wakuitwa nani mzee?
Naitwa Nelson Clayton hapa niko Njapanda Silver hapa.
Au sio? Unafuatilia mpira brother?
Noma noma sana yani.
Unajua mambo ya Taifa Stars kuingia AFCON na mambo hayo kutoka baada ya nini na nini, vipigo vikali sana pale kati.
Kiujumla timu haijafanya vizuri kutokana na mwenendo wa uchaguzi wa kocha na jinsi timu ilivyopangwa. Kuna malalamiko mengi kama wananchi wa Tanzania kutokana na timu yetu ilivyopangwa Misri. Baadhi wamelalamika, baadhi wanaona sawa. Ndani yake kuna Usimba na Yanga, wachezaji wengine wameachwa hapo. Viungo ambao wamefanya vizuri kwenye msimu mzima hawajapata nafasi kama Jonas Mkude, Ibrahim Ajibu, hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatuwezea kutufanya sisi makubwa, lakini kocha akaona hawana uwezo wakaachwa. Na miongoni mwingine mabadiliko aliyofanya baada ya kuumia Aggrey Morris na kumchukua David Mwantika yameonyesha mapungufu makubwa, kwa sababu mchezaji aliyoachwa kwenye kikosi afa akarudishwa akaweza kupangwa tena ndo akaisaidia timu pale, ndo mapungufu makubwa tumeshindwa kufanya vizuri Misri.
Wewe unaona haya maamuzi waliofanya TFF yako sawa?
Mimi naona amefanya vizuri TFF kwa sababu kocha wa timu ya taifa anatakiwa tufanye sisi mazuri, kwa sababu yeye tumempa kazi na yeye kama hajafanya mazuri tunatarajia, hiyo ni ajira, inatakiwa mtu yote mwingine anaweza kuwa bora zaidi ya yeye.
Kwa sababu gani?
TFF wana mamlaka ya kumwajiri.
Na vipi maneno haya bwana, watu wanaosema kwamba Maximo kama arudishwe tena kwenye madaraka labda Taifa Stars nayo inaweza kukaa kwenye mstari. Wewe unaonaje?
Mimi naona hata Watanzania tunaweza kufundisha wachezaji wetu kwa sababu tumezaliwa nao, tunawajua. Sio lazima wageni watoke kwao huko waje kuchukua hela zetu ambazo hazina jasho kwenye uchungu wa akili zao na mioyo yao. Yupi tutamtegemea sisi kama taifa? Maana mataifa mengi yameenda Misri, wengi wana makocha wazao na wanaona wameonyesha juhudi zao, wamepambana. Wakifungwa wanafungwa wote, wakishinda wanashinda wote. Tofauti na huyu Amunike alikuwa hataki ushauri na mengi yamezungumzwa tu chini ya carpet, wanalalamika, aliweza kumtukana Yondani, tunasoma kwenye mitandao hii, inatutia huzuni sisi wa Tanzania ambao tumempa kazi hiyo.
Wa Taifa Stars ambaye anajulikana kwa jina la Amunike unampata eh?
Ndio, nafahamu.
Kuondolewa madarakani na tume nzima ya TFF. Kwako wewe kama shabiki au raia wa Tanzania, unaona kwako hii imekaa sawa kidogo?
Binafsi mimi nimefurahishwa na hilo.
Umefurahishwa TFF uamuzi wao kumuondoa Amunike?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Mimi naona ni kocha ambaye hana uwezo.
Hana uwezo baada ya timu kuondoka.
Hana uwezo. Tofauti na hivyo, tutoka awali tunaona mashindano yote ambayo tumeanza hadi kuqualify mpaka kufikia kwanza kucheza michuano ya AFCON. Vile vile nimeona hana uwezo. Kwa tumebahatisha bahatisha tu.
Sio yeye ndo ameitia nguvu timu mpaka kushiriki michuano ya AFCON.
Hapana.
Kweli?
Hapana.
Kwa sababu gani unasema hapana?
Ni wachezaji tu kujitolea.
Wachezaji, uwezo wao wa wachezaji wenyewe.
Kujitolea mpaka tunafanikiwa hivyo.
Kwa hiyo TFF wako sawa kabisa kumuondoa Amunike.
Mimi nimefurahishwa na hilo.
Na ishi wa Tanzania wanasema bora arudishwe Maximo, unaionaje? Labda Tanzania inaweza kawa Taifa Stars inaweza kukaa sawa.
Binafsi bado sijatoa maoni ya aina yoyote ile kuhusu kocha ambaye atatakiwa kuja. Nani Maximo ashakuwepo, tumeshindwa, hatujafanya vizuri. Kwa hiyo TFF wakae chini wafikirie, waangalie kocha mwenye uwezo mzuri ambaye anaweza akatusogeza mbele zaidi.
Stars. Kwako wewe kama mshabiki raia wa Tanzania, unaona iko sawa kweli mzee
Mimi naona wamefanya sawa tu.
kumuondoa kocha?
Kwa sababu yeye kazikuta dakika za mwisho kidogo, timu ile ilikuwa inaelekea huko.
Kwa hiyo bora tutafute tu makocha wengine.
Naona jambo la heri hilo.
Lakini mheshimiwa waziri wa michezo Mwakyembe amesema kwamba kitu kimeonekana kama TFF wameiga mfumo wa nchi zetu za wenzetu kwamba timu ikitoka baada kwenye michuano akirudi wanafukuza kocha. Yaani kama tumeiga ugaibuni huko. Wewe tuone kama na sisi tunaiga ugaibuni huko.
Ndivyo ilivyo, kocha akiajiliwa lazima afukuzwe.
Kwangu mimi naona wamefanya haraka sana, kwa sababu wangemwacha ili aendeleze kidogo, kwa sababu amefanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo wamefanya haraka kumfukuza, ili kwa kwangu mimi binafsi yani naona kama wametumia maamuzi ya haraka. Ina maana kwamba wangemwacha msimu huu na huo mwingine tumwangalie kwanza.
Kwa mimi bwana nasema kwamba wapo fresh walichokifanya TFF, kwa sababu bwana Amunike kaipeleka ile timu kwenye AFCON ila kwa magumashi.
Kwa sababu gani kwa magumashi?
Kwa sababu ukiangalia Uganda mpira uliocheza ni mpira ambao upo makini kihistoria. Alafu ukiangalia na sisi ni tofauti kabisa, tumeshinda hapa goli 3, angalia wenzetu kule walichokifanya. Ni wamefanya kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwamba sisi hapa tumepita kwa kubebwa yani.
Kwa nini umetolea mfano kwenye timu ya Uganda?
Uganda ni timu ambayo ipo bora zaidi. Yani ile taifa lipo vizuri kwa mpira. Kwamba sisi tulivyowafunga 3 hapa tukajua na sisi kama tunaweza, ila ni halisia kwamba wenzetu walishapita wakaona sisi watubebe.
Kwa upande wangu mimi binafsi naweza nikasema kwamba TFF wako right. Moja, tukiangalia takwimu peke yake Amunike zinambana kuendelea kubaki kwenda kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania. Amunike tokea kapewa timu, let's say mechi 10 kitu kama hicho amecheza. Katika mechi 10 amefungwa 2, amefungwa 6, amedraw 2 na ameshinda 2. Ina maana kwamba takwimu peke yake azimruhusu kuendelea kubaki pale. Sisi wa Tanzania sasa hivi si wale wa Tanzania wa kila siku kufikiria kwamba lini tutapiga hatua. Ni Watanzania ambao tunafikiria kutoka hatua moja nyuma kwenda hatua mbili mbele. Lakini toka kuondoka kwa Maximo mpaka dakika hii, ukiniuliza Watanzania wanacheza mpira wa aina gani, siujui. Sio Amunike.
Unasema?
Mimi ningekuwa Magufuli, sio Amunike tu.
Mheshimiwa Magufuli.
Sio Amunike tu anayetakiwa kutoka pale. Kuanzia Karie na baraza lake la michezo na wizara yake ya michezo, vyote vimeshindwa kuplay part katika nafasi yao, kila mmoja kwa wakati wake, wote wamechemka.
Kwa mfano wewe ungepewa taji la kuwa muongozaji mkuu wa TFF, kwa watu ambao unajua makocha, labda kwa wewe, kwa uzoefu wako wewe kama wewe, ungeweza kumpa taji hili nani baada ya kumuondoa Amunike pale kwa hapa Tanzania labda?
Kwa hapa Tanzania, Kibadeni.
Tanzania Taifa Stars ilipo. Mwalimu gani, kocha gani?
Mimi kwa uwezo wangu mzawa ambaye anastahili kupata yani, na bila kuficha bila nini. Selemani Matola anajitahidi japo Selemani Matola.
Nani? Selemani Matola. Ana coach timu gani?
Selemani Matola sasa hivi yuko Polisi Tanzania, alikuwa Lipuli ya Iringa, lakini sasa hivi amepata kazi Polisi Tanzania.
Kama hivyo bwana, na hayo ni maoni kutokea mitaani, au sio? Ni mimi tu Jeff Jerry na hii Kumekucha Channel. Nakwambia usiende kokote mwanangu, kwa sababu tunaikata kiu yako yote hapa hapa kwa habari za michezo, burudani na siasa kote. Ni mimi tu Jeff Jerry behind the camera. Yeah, Leon, au sio? I'm signing out.